Yeye ametoa maelekezo kwa siku ya leo kwamba ni lazima tuanzie mahali ili watu wetu waweze japo hata kutulia kidogo. Kwa hiyo siku ya leo kama ilivyo kawaida yake, manake wote tunajua Mheshimiwa mbunge wetu kila linapotokea janga huwa yuko mstari wa mbele, liwe moto au mafuriko kama ilivyotokea mwaka jana, alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawagusa wananchi na kuwatoa katika sintofahamu. Na siku ya leo amefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo siku ya leo, ndugu wananchi, Mheshimiwa mbunge wetu ameanza kwanza kwa kutoa mchele kilo zipatazo 200. Ameona ni vizuri pia uwepo na unga, kwa hiyo ametoa unga kilo 500. Pia ametoa sukari kilo 200. Lakini pia ametoa mafuta kilo 50. Ametoa pia maharage kilo 80. Na kwa kuwa vyote hivyo lazima vipikwe, Mheshimiwa mbunge wetu ameona atoe mitungi 20 ya gesi. Ndugu zangu, ni nyie wote mnajua Mheshimiwa mbunge Daktari Tulia anayafanya haya kwa sababu ya upendo mkubwa alionao kwenu ninyi wananchi. Anajua mnampenda na yeye anawapenda. Lakini kwa kweli tutoe rai kwa wengine kuungana naye katika kuwasaidia wenzetu ambao wamepata na janga hili. Jamani, kutenda wema hajaandikiwa mtu mmoja kwamba mtu mmoja ndo likitokea tatizo yeye ndo wa kutenda wema, yeye ndo wa kuwagusa wanaohitaji. Kutenda wema ni wajibu wetu sisi wanadamu. Kutenda wema ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Kwa hivyo tuwaombe na wengine waweze kumuunga mkono Daktari Tulia Ackson kwa hiki alichokitoa, kwa sababu kama mnavyoelewa bado tuko kwenye hatua ya sintofahamu. Hatujui ni lini tena tunaweza tukaendelea kupata janga hili au tukapata tatizo hili, kwa sababu haya ni mambo ya asili. Hatujui labda wakati gani mvua itanyesha tena, alafu watu wakaongezeka wenye kupata tatizo kama hili. Kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu wengine ambao mnaweza mkasaidia hawa ndugu zetu, mfanye hivyo. Nawaomba ndugu zangu wananchi ambao mmeathirika na jambo hili, mwe watulivu sana kwa kipindi hiki. Mwe watulivu. Mheshimiwa mbunge wenu yuko pamoja na ninyi, serikali yenu iko pamoja na ninyi, na Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba wote tunakuwa katika hali nzuri. Ni kweli nawaona bado mko kwenye majonzi, lakini hakuna jambo ambalo halina mwisho. Hili jambo litapita. Hakuna jambo ambalo litaendelea kudumu katika hali hii. Hili jambo litapita. Kwa hivyo naomba mpokee msaada huu wa Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, mbunge wenu, na anaendelea kuwa pamoja na ninyi. Huu ni mwanzo tu, ataendelea kuwashikeni mkono.